Msanii bana ni miaka 5 tu, baada ya hapo anapotea.
Potea.
Hainiingii kwenye akili mimi. Yaani mimi siwezi kufeli. Nikifeli Mwenyezi Mungu anipangia nifeli. Watu wanaamini kwamba kitu kitaenda kitafeli. Mzee Bakhresa tangu msikie mpaka leo vipi? Na mimi naamini watoto Swahilini wana akili kuliko wakishua. Mimi akili yangu inaniambia hivyo. Kuna mtu kuna ila kwa mfano na wachombo kina abaki kizuia ni content zangu mimi. Naona napoteza muda. Kwanza mimi ni mzalisha content. Na nafaka nyingi za kuzalisha content kubwa. Na siwezi kufa kwa sababu content zangu nazalisha, sitegemei chombo. Yaani mimi natengeneza kwanza na mimi mwenyewe mkononi mwangu na vyombo vyangu vya kuzalisha ambavyo wewe lazima utafute uvichukue. Ila kusema sitoe nyimbo mwaka mzima. Mwaka 2018, sitoe mwaka 2019, nikitoa mwaka 2020 nitaiti kwa sababu muziki naujua. Ndio maana mimi maisha yangu ya siku adondosha hiti tu kuma, nataka nitukane. Yaani maisha yangu mimi ndio maana dondosha hiti tangia mwaka 2009 mpaka leo natoa ngoma tu. Yaani Bongo Flava naijua, najua ni kiimba hichi, ndio maana naweza kaimba vitu vangu vya kizungu kutafuta market nje. Mawe yanayofuata sasa hivi wategemea nitakuwa na Wamarekani wengi sana kwa sababu bro tu pana bro, vipi bana ndogo wako bana. Ah bro kaniki sio niki mkubwa wangu bana. Unajua
Namtaka Niki bwana.
ananifanyia mipango kwa sababu kwanza mwenyewe pia amefurahishwa na kazi yangu, amefurahishwa na utendaji wangu wa kazi na amenikubali. Na ndio maana baada ya pale kumaliza kufanya naye shoot siku ya kwanza akasema da. Akanambia tu bana, akasema mtoto huyu star, mwenyewe anasema sasa, akasema that kid is a star. Ile kutana naye akanambia kwa hata vitu vingi kukutana navyo kwa navishangaa na sijui labda unajua mimi natoka Tanzania labda nitoka mshamba mshamba labda hivyo.
Shamba shamba hujui.
Sababu kutana navyo kutegemea, na ndio maana hata sio wakati tumeshoot siku ya pili kwa natakiwa safiri, lakini ikabidi postpone ndege yake jioni aje kushoot siku nyingine tena. So yeah.
Kuna watu, kuna tetesi ambazo zilisikika kwamba Rick Ross hakutaka kushoot pamoja.